Hujambo mwanamichezo popote pale ulipo, na hii ni Sam Media. Habari kubwa ambayo tunayo katika siku hii ya leo ni kuhusiana na matokeo ya wananchi Yanga dhidi ya Al Ahly, mechi ambayo imeweza kuchezeka majira saa 1 kamili jioni, huku wananchi walikuwa ugenini kabisa huko nchini Misri kuwakabili Al Ahly, mabingwa watetezi hawa, ambapo tunaona mechi baada ya kuanza tu dakika ile ya kwanza tu mechi ilikuwa yani, wananchi Yanga walikuwa wanacheza kawaida kabisa, slow, walikuwa hawachezi kama wanavyochezaga siku zote, walicheza kawaida kabisa, lakini pia Al Ahly kama kawaida yao walikuwa wanazidi kuwasoma na kuwachunguza wako bora sehemu gani na wapo na udhaifu sehemu gani, wakazidi kuwasoma na kuwachunguza vizuri. Tunaona dakika baada ya kuzidi kusonga, ambapo tunaona pasi ambayo alipata Percy Tau hatimaye akafunga goli la kibabe na kumfunga Diarra, ambapo goli hilo alilifunga Percy Tau hatimaye likakataliwa, akaambiwa ni offside. Hatimaye kabumbu ikaendelea kusonga mbele baada ya goli hilo kukataliwa, ndo wananchi kidogo wakarudi kimchezo, wakaanza kucheza. Kile walipojaribu kushambulia pamoja na kuzuia, bado hali ilikuwa ni ngumu, hawakuweza kufanikiwa kupata nafasi ya kuweza kufunga magoli, lakini pia nafasi walikuwa wanazipata sana wananchi, wakawa wanashindwa kufunga goli, wanashindwa kumalizia. Hatimaye dakika 45 za kipindi cha kwanza zikawa zimemalizika, mwamuzi akapuliza kipenga na wakaenda breki. Ni baada ya breki kumalizika, walipoingia kipindi cha pili bado wakazidi kupelekeana moto. Tunaona kipindi kile cha pili tu dakika 45 ile tunaona makosa ambayo waliyafanya wachezaji wa Yanga, yani mabeki wale. Tunaona Diarra alikimbilia mpira ili aweze kudaka, hatimaye wakapiga hatimaye wakapiga counter tatu ile, hatimaye tukaona Al Ahly wakawa wameshinda goli la kibabe kabisa, goli ambalo lilimpoteza muda kamishare baada ya kutoka golini. Hatimaye Al Ahly wakawa wametangulia mbele kwa goli moja, wananchi sufuri, wakiwa bado hawajapata chochote. Kipindi cha pili hicho kabumbu kazidi kusonga mbele. Kocha Gamondi hata alipofanya sabu bado mambo yalizidi kuwa magumu, milango ilizidi kuwa migumu, mambo yalizidi kuwa magumu kweli kweli, huku Al Ahly wakazidi kuongoza kabumbu kabisa hiyo mpaka dakika 90 za mchezo zikawa zimemalizika. Bado hakuna alichokifanya Yanga. Hatimaye mwamuzi akaongeza dakika zingine 6 kabisa ili waweze kujitetea, lakini tunaona Yanga wamecheza kwa kushambulia pamoja pia na kurinda na kuzuia, wamejitahidi sana, lakini hata lile goli ambalo walifungwa kipindi cha pili hicho ni makosa tu madogo tu yaliyotokea, hatimaye wakawa wameruhusu goli hilo. Hatimaye dakika 6 ambazo mwamuzi aliziongeza hatimaye zikawa zimemalizika tena, Yanga akiwa bado hajafanya chochote. Hatimaye mechi imemalizika salama salimini kabisa, huku Al Ahly wakiwa wameshinda wakijichukulia alama tatu kutoka kwa wananchi, lakini wao wananchi wamepoteza sufuri, hawajapata chochote mpaka sasa hivi. Al Ahly walikuwa na pointi zao 9, ukijumlisha tatu wanajukua na jumla pointi 12, lakini nafasi ya pili wanafuatia wananchi Yanga wakiwa na pointi zao 8, lakini nafasi ya tatu pia CR Belouizdad nao wana pointi 8, maana katika mechi ya leo wameshinda dhidi ya Medeama, wameshinda kibabe kabisa. Hatimaye matokeo ndio yamekuwa hivyo. Unadhani makosa yako wapi? Kwa nini wananchi wameruhusu goli hilo? Ni kwa nini wameruhusu? Wewe unadhani makosa yako wapi? Maana wamecheza mchezo vizuri lakini wakaruhusu goli. Lakini mpaka sasa hivi Al Ahly ameingia robo finali kibabe na pesa, mzigo mnene ataupata. Lakini pia wananchi nao wametinga katika hatua ya robo finali kibabe na pesa pia, mzigo wa pesa wataupata. Wewe una maoni gani kuhusiana na ushindi wa leo, kuhusiana na matokeo ya leo, yamekufurahisha hayajakufurahisha? Una maoni gani? Kwa nini wananchi wameruhusu goli hilo? Unadhani makosa yako wapi? Tuma comment yako, tuma maoni yako hapo na tutayapitia. Lakini kumbushe tu kwamba hii ni Sam Media. Kama huja subscribe ni kusihi tu endelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare mbalimbali, ili siku zote endelee kuwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu za kimichezo. Unaweza kunifollow huko Instagram kwa jina la Sam Media TZ, na hii ni Sam Media.